Ili tuweze kufanikiwa kufanya mapitio ya ugatuaji ya maeneo ambayo yamebaki, tukafanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, nidhamu, maarifa na ubunifu, ili tuweze kuziba ziba yale mapengo ambayo bado hatujafikia maamuzi kwenye ugatuaji. Na kwa hiyo ni wasihi wote tukafanye kazi na tuache kufanya kazi kwa mazoea, tubadilike, tuende sawa na matakwa ya maelekezo ya serikali. Na kwa kuwa tuko awamu ya sita, tekelezeni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita kadiri inavyotaka. Muda wote zingatieni taaluma zenu ili mtoe ushauri wa kitaalamu. Nyie ni wasomi mliobobea kwenye maeneo mbalimbali na mmepewa makundi ya wasomi katika kila halmashauri, kila idara. Kwa nenda mkatumie usomi huo, utaalamu huo kuleta mafanikio makubwa kwenye utendaji wa kila siku bila kukiuka zile taratibu na sheria zile za utumishi wa umma. Lakini ya tatu, kufikia sehemu ya kazi kwa muda uliopangwa na kutumia muda wa kazi kufanya kazi za serikali. Hili ni jambo linalosisitizwa wakati wote. Watumishi wakae kwenye maeneo yao ya kazi. Natambua kwamba dhana ya ugatuaji ni muhimu, na kwa kuwa inatuwezesha kuwafikia wananchi kirahisi na inasaidia kuwaweka wananchi wetu karibu na serikali yao, basi tekelezeni, leteni mapendekezo yenu. Na nyie wote mnafahamu kwamba serikali yetu imejipambanua katika uongozi wake kwenye misingi ya zile R4 ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kazileta, ile maridhiano, ustahimilivu, mageuzi, na sisi tunajikita kwenye mageuzi, lakini na ujenzi mpya wa mifumo yetu ambayo tunaona ina manufaa. Fanyeni hilo. Misingi hii imekuwa nguzo kubwa ya uongozi wake kwa Mheshimiwa Rais katika kuleta kuimarisha misingi ya utawala bora, lakini pia unaofika kwenye utekelezaji wenye maslahi kwa Watanzania. Kupitia falsafa hii mtaitumia pia na nyie kuweza kuongeza mwamko na ari ya kufanya mabadiliko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu bila kujali tofauti zao ambazo wanazo. Na pamoja na ugatuaji wa madaraka, watumishi wote wa umma tunao wajibu wa kutekeleza majukumu haya ambayo tutakwenda kujipangia mwishoni mwa kikao hiki. Tukawahudumia wananchi kwa heshima, staha, unyenyekevu na umakini mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuwapa majibu sahihi ya maswali yao na majawabu sahihi ya kero zao zinazowasumbua. Tuna watumishi, tunajijua sisi ni watumishi wa umma, sisi ni vibarua tu wananchi wetu, na wanatulipa kupitia kodi zao. Lazima tukubali kwamba sisi tuko chini yao, lazima tuwatumikie. Na pale ofisini tulipo ni mahali pao, watakiwa kuja wapate miongozo. Mwananchi kutoka kijiji anakuja pale, wewe unampita tu, hata kumsalimia, hata kusalimia. Uulize una shida gani? Anaweza kuwa na shida ya ofisi A, hata kama hufanyi kazi wewe, basi muelekeze, nenda mlango ule. Ndio utumishi unaohitajika sasa. Kwa lazima tuwe na staha katika kujibu mawasiliano nao, ustahimilivu katika kujibu kero zao. Na ndio kwa sababu tulisema hebu mjizoeshe na muimarike kwa kwenda kukutana na wananchi vijijini. Tumetoa maagizo mara kadhaa ndani ya siku 5-6 za wiki, siku 3 mpaka 4 ziwe za kwenda vijijini, ndiko ambako kazi zetu zipo. Afisa elimu shule za msingi ziko kule, wa sekondari sekondari ziko huko, kilimo mashamba yako huko, barabara ziko huko, lakini unakaa ofisini wiki nzima. Ofisini mahali pa kuratibu. Kwa hiyo ukienda mara kwa mara unazoea, unawaelewa, alafu unaona kama ni lugha ya kawaida. Usipokwenda kuonana nao mara kwa mara, unakutana na system tu inayojibu vizuri kisomi somi, siku unakutana na wao unaona anakukera. Hili ni muhimu sana. Kwa majibu sahihi ya kero za wananchi ziende zikatatuliwe. Toeni ufafanuzi na maelezo juu ya masuala yoyote yanayotokana na sheria, kanuni na taratibu za serikali, ili nao wajue. Jukumu letu jingine sisi ni kuwaelimisha wananchi.
Uwazi bila upendeleo wowote au ubaguzi wa aina yoyote ile. Hawa wananchi wetu hawa wana tofauti za kipato, wana rangi zao, makabila yao. Wewe umhudumie tu, ili mradi ni Mtanzania amekuja ofisini, wewe hudumia. Lakini tuondoe urasimu wa kutowasumbua wananchi wanapokuja kutoa huduma hizo serikalini kwenye ofisi zenu. Na mimi naamini sisi kama wasomi, na wewe umewekwa kwenye eneo hilo, mwananchi anakuja ana shida, basi shida hiyo kama unataka kufanya ufuatiliaji, iwe ni siku moja tu. Leo hii hili linahitaji 1, 2, 3, na njoo kesho utakuta liko tayari. Lakini anakuja kesho hapa kesho, anakuja kesho yake, kesho tena, kesho yake, ufikirie anakotoka, ufikirie uwezo wake wa kulipia nauli kuja. Urasimu bila sababu. Hebu haya yazungumzwe, lakini muepuke tabia hiyo. Lakini tabia ya kuomba rushwa, huwezi kutoa huduma mpaka alipe. Hii nayo izungumzwe tena kwa nguvu zote, na kwenye mijadala yenu maafisa TAKUKURU waje hapa wasisitize na waeleze madhara ya rushwa kwa mtumishi wa umma.